Usiku wa Aprili 29 ulikuwa ni usiku wa tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, ambao ulifanyika pale katika ukumbi wa The Dome, na washiriki ambao ni zaidi ya 52 waliweza kupatiwa tuzo kupitia vipengele tofauti tofauti. Mmoja wapo bana ambaye alishinda tuzo zaidi ya moja alikuwa ni Dulla Makabila kutoka kwenye upande wa Singeli. Na Dulla Makabila katika siku ile bana hakuja mwenyewe, alikuja na mpenzi wake ambaye kwa hivi sasa wana trendi sana mjini kutokana na penzi lao limekuwa midomoni sana kwa watu, kwa interviews ambazo wamezifanya na vitu vingine vingi. Sasa wakati Dulla Makabila akiwa pale aliweza kuchukua tuzo mbili, moja kama msanii bora wa Singeli, lakini pia nyingine ni kupitia wimbo. Sasa hiyo Dulla Makabila ameanza kuitumia ni kama fimbo. Ukiingia sasa hivi mtandaoni utaona na posti wenzio waimba Singeli na kuwachapa madongo akisema ya kwamba hao wote ni wasanii wa Singeli, lakini mimi ndiye msanii niliyeshinda tuzo ya msanii bora wa Singeli na ndio msanii bora wa Singeli katika wote kwenye hii nchi. Na washauri wasanii wenzangu msiache kuimba kwa sababu ndo kazi yenu, ila mimi ndo msanii bora. Kwa hiyo mashabiki, mkitaka wasanii wa Singeli tu hao hapo, ila msitake msanii bora, au mkitaka ubora unapatikana kwangu. Nyinyi imbeni tu, ila ubora unapatikana kwangu. Huyo ni Dulla Makabila ambaye ameendeleza tambo zake baada ya kushinda tuzo mbili katika usiku wa Aprili 29. Na katika wakati Dulla Makabila akikabidhiwa zile tuzo aliongea kuhusiana na mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi, mambo ya nini, kwamba anaroga, mambo sijui anafanya urogaji upo, na ana wasanii wenzake ambao wamekuwa wakienda kwa waganga na anaamini bila kurogaroga isingekuwa rahisi kushinda tuzo. Sasa kwenye interview tulimbananisha maswali pale na waandishi wa habari. Kwanza tukaongelea uhusiano wao, ushindi wake wa tuzo na hayo mambo ya kishirikina. Nikukaribishe hebu kumsikiliza Dulla Makabila akifunguka na kujieleza kuhusiana na yeye.
Jamani, huyu mnayemuona ni mwanamke, kwanza ni mwanamke wa ndoto zangu, yani ni mwanamke ambaye nilikuwa naishi muda mrefu sana kuwa naye na sikujua kama maybe ingewezekana, lakini nilijaribu kumcheki na nini, hata yeye haikuwa rahisi kuwa na mimi. Sawa, ilinichukua muda sana, lakini mwisho wa siku nikaja kumpata. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye nampenda sana. Ninaposema nampenda namaanisha mzee wangu. Nilisema nampenda na sitaki ushauri wowote kutoka kwa ndugu, jamaa wala rafiki. Ni mwanamke wangu na nampenda na sina mpango wote wa kumwacha. Na kuna siku nilipost nikasema mimi ninavyompenda mwanamke hata kama yeye hanipendi tutatumia upendo wangu. Yeah.
Ni kwa muda gani umejuana na Zailisa?
Sio muda mrefu sana, lakini tunasemaga kwamba hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu kwa sababu nina muda naye mchache lakini ananipa furaha. Vile vitu ambavyo mimi napenda ndivyo vitu ambavyo anafanya. Mwanamke unaweza kukaa naye hata miaka 5 au 10, ila kuna tabia zikawa zinakudisappoint kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nimekaa naye kwa muda mchache, lakini nimeona ni mtu ambaye anajua nafasi yake. Yaani anajua kwamba mimi natakiwa niwe kwenye engo hii. Yaani haijalishi mimi labda star au haijalishi mimi niko hivi, niko hivi. Yaani huyu ni mwanaume, kuna heshima inabidi apewe. Nicho tu ndicho ambacho nimempendea huyu mwanamke. Kikubwa sana kwangu. Yeah.
Labda tumuulize Zai, labda ni kipi ambacho umempendea Dulla Makabila?
Mwanaume ambaye ananipenda sana, ananiheshimu, ananisikiliza, ananijali.
Hebu tuambie moment ambayo iliwafanya nyinyi mkakutana au mkawa na penzi. Sababu uko kwenye filamu, ndugu yangu uko kwenye muziki, wapi? Au kuna kazi ndio iliyokutanisha ama ni wapi kutoka toka? Tukumbushe.
Mwambie.
Niseme
Tueleze.
Sema.
tumekutana Instagram tu.
Instagram. Nani alianza kumDM mwenzie?
Yeah.
Yeye. Alianza tu direct na kukwambia nakupenda na ukawa muelewa ama?
Now, afu DM yake hata sikumbuki, ni ya muda mrefu. Kipindi kile nilipata matatizo. Akaniambia nataka kuja kuona, naomba namba yako. Kwa hiyo nikampa namba yangu. Basi akanicheck lakini hakuja kuniona. Tukawa tu ananipigia, ananiambia nitakuja, ananiambia sawa nitakuja. Siku zinaenda zinaenda zinaenda. Mara mwisho akaja.
Okay. Yaani hiyo tunaizungumzia ni mwaka jana hiyo.
Yeah.
Na wewe tunajua Dulla alitangulia kuwepo kwenye game, ni mtu ambaye ulikuwa ni shabiki yake.
Mimi napenda Singeli. Napenda nyimbo zake.
Ulikuwa unapenda Dulla Makabila.
Napenda nyimbo zake.
Haikukupa ugumu wote wa kumkubalia Dulla kwa sababu tayari Dulla alikuwa tushasikia alikuwa na mahusiano yakaeleweki, mara alihongwa, mara akapokonywa gari. Yaani kulikuwa kuna mambo mengi kuhusu mahusiano yake.
Haikunipa ugumu kwa sababu ilikuwa ni issue private, lakini ilivyotoka public ndo ikawa ngumu kwangu kwa sababu watu walikuwa wananiattack sana, like una date na Dulla, like hivyo hivyo, maneno mengi yakawa mabaya, ila nimesimama na mwanaume wangu alhamdulillah.
Kabla haijaja public mlikaa muda gani kwa siri?
Muda mchache.
Kama miezi mingapi?
Siwezi kusema.
Miezi mingapi?
Hapana.
Kwa nini ulitaka iwe siri?
Sababu ya ilikuwa mapema sana kuintroduce kwamba sisi ni wapenzi. Ilikuwa mapema sana. So nikataka iwe siri and sikuwa na uhakika naye like huyu kweli atakuwa mwanaume mzuri, mwanaume bora, but kila siku zinavyozidi kwenda, navyozidi kumjua, navyozidi kumzoea na natamani ningemjua mapema zaidi.
Yaani kwa lugha rahisi, yani umedata, umeoza.
Yaani mimi nishakufa
Kweli?
Unahisi pia Dulla ni mwanaume sahihi kwako?
sana 100%.
Okay, sasa kuna baadhi ya mastaa ambao pia tunaona kwenye mitandao ya kijamii wanadis mahusiano yako wewe na Dulla. Watu wanadai kwamba Dulla ni mtu wa wanawake na nini, kwamba mahusiano yao hayatadumu. Wengine wanahisi kwamba hii ni drama, kuna labda kuna kitu ambacho kinakuja.
Hii sio drama, hii ni reality and Dulla kweli alikuwa na mambo mengi. Hata mimi sometimes nakaa naye ananiambia mimi nilifanya 1 2 3 mpaka nasema sasa itakuwaje? Lakini naona tangu niko naye yani yuko perfect sana.
Okay.
Sioni hivyo vitu, sioni masimu ya wanawake, sioni sijui nini, and chochote anachotaka ananifanyia, ananisikiliza, nikamwambia baby sitaki hiki anafanya.
Okay, sawa. Wewe ulikuwa sio mtu wa kuonyesha mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii. Hatujawahi kuona, tulikuwa tunasikia labda ulikuwa na date na mtu fulani, lakini pia hatujawahi kuona. Imekuwa rahisi kiasi gani kwa Dulla Makabila?
Kuonesha ilikuwa ngumu, mwenyewe anajua. Hebu elezea baby.
Nani alikuwa wa kwanza kuvujisha hizo au kuzileta taarifa mtandaoni?
Dulla Makabila.
Mimi ndo nilikuwa wa kwanza, na unajua hata watu wanaowataki kwenye mitandao kuhusiana na Dulla kuwa na Zailisa, nafikiri mimi ndo tatizo. Mimi CV yangu ndo ilikuwa imeleta hayo maneno yote. Lakini kama angedate na mtu ambaye maybe hana story mbaya nyuma, ni sidhani kama ingeleta matatizo. Yaani ukiona mtu ana doubt kwamba Dulla Makabila naye elimu gani? Yani Zai umekuwa na Dulla kutokana na vitu ambavyo vimetokea nyuma na nini. Umeona? Kwa hiyo hata mimi mwenyewe unaweza kanilaumu kwamba da Dulla ambao ulikuwa na huyu kaacha, ulikuwa na huyu, lakini na mimi mwenyewe pia nilikuwa katika kuhangaika kutafuta mtu sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku nilivyokuja kuona kwamba yani mimi jamii inanichukulia kama vile mimi kwamba namuharibia udada CV yake, mimi mwenyewe kiukweli nilijisikia vibaya. Na mimi nikamwambia kabisa, hebu nipe muda basi. Kama wewe nipe muda, yani usinihukumu kwa sababu leo mimi hata ukiniataki babangu na nataki kwa yani utamzungumza Dulla miaka mitatu nyuma tu. Simeelewa, Dulla ambaye alikuwa ndio kwenye fresh age anakuja anafanya vitu vingi. Kweli mimi nina matukio babangu. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema udili na vitu vya nyuma inakuwa kitu ambacho yani si sawa. Kwa hiyo mimi nilipopata nafasi ya kuwa naye, kwa sababu sisi wenyewe tunawajuaga utafanya mambo yako, lakini kuna time utakutana tuna mbabe wako. Si umeelewa ndugu yangu? Ya, na mwanamke ndio huwa anambadilisha mwanaume siku zote. Kwa hiyo mimi toka niwe na Zai kiukweli ananipa furaha. Siongei kwa sababu kuna kamera na mic, no. Yaani naongea kitu kutoka moyoni kabisa. Nampenda sana udada. Sana.
Sawa, kuna zile picha na video kuhusu mpiga picha wa Jux ambaye tunaamini au kwa kusikia ni kwamba aliwahi kuwa kwenye uhusiano naye.
Yeah.
Hiyo imekaaje? Ni ex ama ni vitu vilikuwa tu vimeendaenda ama ikoje?
Nadhani
Unajua anijibu mimi au ajibu yeye?
ajibu huyu hapa.
Ajibu mwenyewe.
Ni kweli mlikuwa kwenye mahusiano na mpiga picha wa Jux?
Ndio.
Okay.
Imekuwaje? Mmemalizana na ni muda gani?
Siwezi kusema muda gani but tumeachana.
Mmeachana. Shida ilikuwa ni nani sasa?
Siwezi kusema shida ilikuwa mimi au yeye, but mimi nilishindwa.
Alivyoona hizi taarifa wewe na Juma, ni kitu alikuhoji, alikuuliza chochote ama yeye huyo ex wako?
Nikamwambia siwezi. Nani? Alichokifanya baby
Sema.
hivyo vitu vilivyotoka, sisi tulikuwa Dodoma na Dulla, but nilipigiwa simu nyumbani. Kwa hiyo alichukua simu akaenda nyumbani kwa mamangu, mimi sio mtu wa mitandao. Akaenda akamuonesha ile video. Yeah. Kwa hiyo ikaleta shida, but alhamdulillah kila kitu kinaenda sawa.
Alienda kwa mamako kulalamika kama labda
Alienda kulalamika, akaenda akamuonesha zile videos. Yeah. Mamangu mimi hakuwa ameona.
kwani nyinyi mlikuwa mjamalizana kabisa au ilikuwaje?
Tumemalizana. Tumemalizana ni yani mimi nilichoka nikamwambia mimi siwezi tena kuendelea na wewe.
Lakini
Na sikutaka kumalizana naye kwa shari kwa sababu kuna muda tena alikuwa ananipigia simu ananiambia I'm not okay, siwezi kuachana na wewe. Mimi nikamwambia tumemaliza, yani hatuwezi kuwa tena pamoja. Nikawa na please, yani awe sawa. Sikutaka kumalizana naye vibaya.
Koko lugha rahisi, kijana kang'ang'ania king'ang'anizi mpaka sasa hivi bado.
Sijui babe.
Wewe Dulla, unaziona simu za Mwamba akiwa bado anatamani kurudiana na huyu?
Mimi ndio sasa kabisa kumuongelea huyo mtu ndugu yangu. Sitaki hata kumuongelea. Ya sio kwa ubaya, lakini sidhani kama ananihusu.
Alikwambia huyu kabla mjawa kwenye uhusiano?
Blaza, yani unaona mimi na huyu kwa tunaanza mahusiano yetu. Kila mtu aliweka mezani vitu vyake. Si unanielewa? Bwana mimi nilikuwa na 1 2 3. Mimi chochote ningesikia kuhusu Zailisa mimi wala sio surprise kwangu. Umeelewa? Na niko na kwa nilishasikia. Na hata yeye pia nimemwambia vitu vyote kwamba bwana mamangu nilidate na huyu na huyu na huyu na huyu. Japo vya kwangu mimi vinashtua.
Analo la kuongea.
It is better angekaa kimya kwa sababu vitu anavyofanya sio sawa. Sisi tumeamua kukaa kimya, hata kumuongelea, hata kumchafua. Lakini anajichoresha kwa sababu vitu anavyoongea sisi kila kitu tunaambiwa. Anaongea na watu, anamrecord, anatuambia. So angekaa tu kimya. Sisi tumeamua kukaa kimya, angekaa kimya. Kuachana sio vita.
Sasa na wewe Dulla, kwa upande wako tunasikia kuna mwanamke ana mtoto sijui vipi, mara kaibuka kalalamika, naye yule vipi?
Mwanamke yupi?
Sio Mjamzito.
Sheila Makabila.
Ah, Sheila mbona shamaliza naye. Sheila mbona ni mshikaji wangu sasa hivi.
Mtoto sio kwako.
Yali hao mambo ya mtoto na vitu gani kwanza sihitaji kuvizungumzia. Lakini vilishafanya nini? Vilishaisha, wala mtamsikia Sheila analalamika popote. Wala mtanisikia mimi namuongelea vibaya Sheila. Tena mara mwisho leo asubuhi mtaongea naye. Leo yani tumeongea, tumemaliza fresh, yani hatuhitaji tena kuwapa watu faida.
Ah, kumbe hata huyu analifahamu hilo eh?
Babu, nimeongea naye mbele ya huyu mbona? Yani hamna kitu cha siri sisi ambacho tunaweza kufichana.
Sasa mimi nikutoa kwenye mapenzi. Wakati unapewa hizi tuzo, umeongea mambo ya kulala makaburini, umeongea mambo ya kwenda kwa waganga kuroga sana. Yani wewe kwa maana kwamba sisi unatufanya tuamini ya kwamba hizi tuzo wewe sio nguvu na jitihada zako bana za kwenye mziki, bali na uchawi pia umehusika. Eh?
Sasa ndugu yangu, fanya kitu kimoja. Kamata bubu mpeleke kwa mganga wangu. Mimi si nilipata hizi tuzo. Mkamate bubu mpeleke kwa mganga wangu. Alafu mtupe studio. Uone kitatokea nini mtaani. Ndio uone sasa kama ataimba. Kwa hiyo talent ipo mzee wangu. Usimeelewa? Yaani mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii ni heshima ambayo ilibidi niipate kwa muda mrefu sana. Hata mwaka jana ilipotokea akachukua Sholo Mwamba iliniuma, lakini nikaona ni Sholo. Unajua Sholo katu inspire. Mimi mara nyingi napenda sana kumuongelea vizuri Sholo kwa sababu ni msanii ambaye mimi nilikuwa kila nikitokeza kwenye vigodoro Mwamba lazima anipe mic. Hiyo nazungumzia Dulla ambaye alikuwa tazamiki babangu. Usimeelewa? Ana elfu 3 tutigo pesa. Kwa hiyo nilivyoona vile mimi iliniuma, lakini pia hasira zangu nikazihamishia studio. Ndio nikatoa Pita Huku. Na kingine tu cha kuwakumbusha, naomba muhifadhi haya maneno au hii clip muhifadhi. Mwaka huu natoa wimbo mkubwa kuliko Pita Huku. Na Tanzania nzima itashangaa na dunia kwa ujumla. Ni wimbo mkubwa sana. Yani ule Pita Huku sijui hauwezi kuingia hata robo. Kwa hiyo watu wajue tu kama mimi sibahatishi. Mimi sibahatishi, nafanya kweli. Kwa wataalamu tunaendaga, lakini talent pia hii ipo.
Yeah. Kwa wataalamu ulienda kweli?
So nilienda, tunaenda ni pale kuna watu nimeachana nao kwa mtaalamu jana, sasa hivi nimewakuta pale kwenye viti. Sema siwezi kusema bwana Kontawa sijui labda nani nani, siwezi kuwataja.
Waimba singeli wenzako, si ndio?
Singeli wapi babangu? Sio singeli.
Na Bongo Flava.
Babu ni wengi, ni wengi yani, kwa hiyo ni maisha yetu yani. Tofauti yangu mimi tu mimi sina kifua, kwa hiyo mimi nakuaga mikabari. Sikai na uchafu.
Okay,
Zai, kwa mashabiki ambao wanakufuatilia maisha yako, watu wana doubt kwamba huenda Dulla Makabila naye akawa ni mtu wa kupita tu kwa sababu mahusiano yake yaliyopita yamekuwa ni mafupi, hayachukui muda mrefu. Kwa Dulla Makabila tutegemee kukuona ukikaa naye kwa muda mrefu, labda mahusiano yake yakidumu.
Na ndoa tunaiona.
Anything can happen inshallah.
Ndoa unaiona? Dulla ana ndoa zake.
Ndoa anaangalia usoni kwangu.
Mbona kama mahusiano yenu yana wasiwasi hivi?
Hapana. Hatuna wasiwasi.
Jinsi unavyojibu.
Hatuna wasiwasi.
Waahidi sasa, waahidi wa Tanzania kwamba utadumu na Dulla.
Kwa hiyo nitadumu.
Inshallah.
Inshallah.
Na uko serious kwa
Niko serious babe.
Hebu mchum Dulla, hebu mchum Dulla.
Basi
Tunaomba tukapumzike jamani.
Kaleni.